Je, wengi wenu mulishawahi kulisikia jina la Joseph Kibwetere miongoni mwa watu wanaotajwa mapadri katika nchi ya Uganda, ama ni padri aliyekuwa akipatikana katika nchi ya Uganda mnamo mwaka 1900. Huyu ilikuwa ni padri ambaye alikuwa akiliongoza kanisa The Ten Command of God, yani kanisa la amri kumi za Mungu. Inatajwa miongoni mwa mapadri walio makatili zaidi, ambaye aliyewapiga kibiriti ama aliyewachoma wafuasi wake takriban wanatajwa na shirika la kijasusi la dunia. Aliwapiga kiberiti na kuwachoma moto wananchi wake wenye kuabudu katika kanisa hilo takriban ya wananchi 200, na kutajwa wengine zaidi ya 1000 ambao waliokutwa wamefukiwa katika mahandaki ya kanisa hilo lililokubwa. Huyu inatajwa miongoni mwa mapadri makatili zaidi. Habari zake zilipofika kwa Papa Benedikti ama Papa John Paulo wa Pili, hii ilimfanya Papa John Paulo wa Pili kufikiria zaidi tena kwa muda wa wiki ambaye aliyekaa katika kiti chake na kufikiri kwa nini jambo hili limetokea tena kwa ukatili ulio mkubwa. Alipewa ulaanifu zaidi. Hivyo ilimfanya kufikiria jambo hilo la hatari ambalo alolisababisha Joseph Kibwetere kuwapiga kiberiti wananchi wake walikuwa wakiabudu katika kanisa hilo la The Ten Command of God. Yani hili jina ni kubwa zaidi ambalo aloliandika katika kanisa lake, lakini alichokifanya ni kitu cha kikatili. Inatajwa ya kwamba mwaka 1994 alikuwa ni miongoni anayefanya kazi katika afisi za kiserikali ambaye aliyekuwa anayetegemewa zaidi. Halafu alikuwa na elimu kubwa, ekisha serikali ilikuwa kimtumilia kwa sababu wa uzoefu wake wa kuzungumza English kwa ufasaha. Tena alikuwa ana uwezo wa kuzungumza English iliyo safi, hivyo alikuwa akitumiliwa na serikali kwa sababu ya uzoefu wake wa kazi na mchapakazi aliyemkubwa. Mwaka 1995 aliipa serikali zaidi ya heka 150 ili kutanua wigo wa mashule kujengwa katika sehemu hiyo. Ilipofika mwaka 1998, Joseph Kibwetere alitangazia ni mwisho wa dunia. Hii ilifanya serikali kuanza kumshangaa. Alitangazia itapofika mwaka 1999 basi itatokea mvua ya radi iliyokali zaidi, ekisha itakuwa ikiangusha majoka yaliyo makubwa. Majoka hayo yatakuwa ukubwa wake kama maringi ya trekta, tena yenye kuwatafuna wanadamu wote na kuwamaliza na kuwameza wasionekane pahala popote ambapo duniani. Ekisha itakuja tetemeko la ardhi na majumba yote kumalizika na kuingia katika tumbo la ardhi. Halafu bahari itakauka na maji yote yatakauka, mwanadamu atakosa kunywa maji wala kupata huduma ya maji. Joseph Kibwetere haikutosha, akasema na kuwaambia wananchi wenye kuswali katika kanisa lake, akawaambia, kwa hivyo nyote munastahiki mulete mali zenu, na kila mwenye mali basi aziuze katika kanisa hili, alete pesa zilizo taslim. Halafu akawaambia kwamba hakuna kuhoji kitu chochote, hatastahiki mtu kuhoji chochote. Hivyo Joseph Kibwetere anatajwa ni katika padri aliyekatili zaidi kuwahi kufanya mauaji ya kimbari ya halaiki ya watu walio wengi, hasa wapelelezi wa vikosi vya kijasusi. Walisema si watu 1050 bali inafika watu 250 aliwateketeza. Ekisha baadaye akapiga mbio na kuwatorosha baadhi ya masista waliokuwemo mule walio wawili ambao waliofahamika kwa jina ambaye anaitwa Margaret Alafu na kuna mwingine anaitwa Pelestonia. Hawa inatajwa ndio aliowatorosha, na mmoja alitoroka naye yeye na kupiga naye mbio na pesa zile. Hivyo waliokuwa karibu naye katika madhabahu ya kanisa walimuuliza, mbona unaondoka na pesa kilizo kingi kiasi kilicho kikubwa zaidi, na umesema pesa hizi zitakaa katika nyumba ya Mungu mpaka kitapofika kiama? Akawaambia, nilizungumza, hastahiki mwanakondoo kumuuliza mchungaji wake kipi anakifanya. Nyinyi mnachotakiwa ni kukaa kimya. Leo ndio siku ambayo kiama kitakuja, hivyo mnatakiwa mufunge madirisha tena kwa kuwagongelea misumari. Hivyo akasema, hilo giza mnaloliona huko nje, basi kiama tayari kishaanza. Kumbe alikuwa anaichukua pesa ile na kupiga nayo mbio. Hivyo akaanza kuzungusha mapipa ya petrols ambayo alioinunua maalumu kwa ajili ya kuwachoma wale raia wake. Kisha akaichoma petroli ile, na baadhi ya wananchi wengine aliwaamuru waingie katika mahandaki na kuwakomelea. Huko inatajwa aliwakomelea wengi zaidi. Tena kwa mujibu wa wapelelezi ambao walioandika katika majarida mbalimbali juu ya tukio alilofanya Joseph Kibwetere. Hivyo Joseph Kibwetere mwaka 1995 serikali aliwapa shamba ambalo lenye heka 150. Kisha mwaka 2000 akawapiga tukio lililo la hatari. Yani hapo inamaanisha hakuna kilicho cha bure. Serikali walipewa shamba lile lenye heka 150, kisha akawapiga tukio la hatari zaidi tena kwa kuwaumiza. Hivyo nilipofanya upelelezi katika polisi mmoja ambaye aliyofanya upelelezi katika sehemu ile ambayo ya hatari zaidi na kuchunguza wapi alipoendea Joseph Kibwetere, alijibu ya kwamba Joseph Kibwetere hakusadikika wapi amepotea, ila inasemwa na vyombo vilivyo vikubwa kwamba Joseph Kibwetere hajulikani alipo na ametoweka kusikojulikana. Hii ilinifanya ni kushangaa zaidi. Mamlaka ziko wapi ambazo za upelelezi ulio mkubwa mpaka waseme Joseph Kibwetere ametoweka na hajulikani wapi alipo? Je, walishawahi kufanya upelelezi kwa wale wanawake aliwatorosha, ingawa mwanamke mmoja alitoroka naye, na yule Margaret ambaye aliyekuwa sister wa mule pia walifanya upelelezi juu yake yeye, ama walikuwa wamejikita zaidi kuambatanika na kumsafa Joseph Kibwetere? Hili ni jambo la kushangaza zaidi. Mtu ambaye yupo katika dunia hii hii halafu inasemwa ametoweka pasipojulikana tena na mamlaka zilizokubwa. Nilifanya upelelezi mbalimbali na kuwauliza mapolice officer online, wote walikuwa wakinijibu ya kwamba Joseph Kibwetere ametoweka pasipojulikana. Jarida lililochapishwa katika shirika kuu la habari duniani Al Jazeera pia walijibu ya kwamba Joseph Kibwetere hajulikani alipo. Hii ni jambo la kushangaza tena la kusikitisha zaidi. Mtu ambaye aliaminika na serikali na pia aliyekuwa akifanya kazi katika sehemu hiyo hiyo ya serikali, ambaye aliaminiwa zaidi, na inatajwa kibali cha kutengeneza kanisa lile alikipata kwa muda wa siku moja, yani aliaminiwa zaidi, au kwa kuwa alikuwa akifanya kazi mule mule katika shirika lile la kiserikali lililokubwa, ama kitu gani kilichomfanya apewe kibali na kuaminiwa kiurahisi? Hii ilinishangaza zaidi, hasa kwa watu ambao waliokuwa wapelelezi wakubwa na kuzungumza vyombo ya kwamba basi mtu huyu hajulikani alipo. Mshenzi alifanya tukio hilo alafu na kupiga mbio mpaka hii leo hajulikani yuko wapi. Huyu ni Joseph Kibwetere. Miongoni pia aliwahi kupitia katika kazi ya ualimu kwa muda wa miaka 7. Ndipo alipopandishwa cheo kwa sababu ya uwezo wake ulio mkubwa wa kazi na kupelekwa katika afisi zilizokubwa hasa zilizowekwa maalumu kwa ajili ya tafiti mbalimbali na miongoni ya masuala ya hapo Uganda, Entebbe. Ndipo alipopewa nafasi ya kuhubiri neno la Mungu. Eti aliwahi kusema ya kwamba Ameoteshwa na Bikira Maria akamwambia atangazie neno la Mungu wala asiogope chochote. Hivyo kwa nini ameambiwa na Bikira Maria, yani mama yake Isa ibn Maryam? Hii katika Bible imeandikwa ya kwamba kila muuaji kwa upanga basi na yeye atauawa kwa upanga. Mbona Joseph Kibwetere hajauawa kwa upanga huo? Hii ni In the Page of History. Asanteni sana.